Vibaya. Kuwaza vibaya kunafungua mlango kwa shetani. Kuwaza vibaya kunafungua mlango kwa mapepo, na kuwaza vibaya kunazipa nafasi roho chafu kushambulia kupitia uyasemayo. Kuwaza vibaya kunafungua mlango. Unayeandika kwamba kuwaza vibaya kunazipa nafasi roho chafu. Kuwaza vibaya kunazipa nafasi roho chafu kupata kukushambulia kupitia uyasemayo. Kunazipa nafasi roho chafu kushambulia kupitia unayoyasema, uyasemayo. Maneno mabaya. Methali 6 mstari wa 2. Neno la Mungu linasema, basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Kuwaza vibaya kunazipa zile nafasi roho. Ukumbuke adui wa mtu ni nani? Adui wa kwanza wa mtu sio shetani, wala sio mapepo, wala sio nani. Kwa mapepo ni namba 2, mashetani ni namba 2. Wa kwanza, adui wa kwanza ni moyo wako, ni nafsi yako, kupitia vile vile vyanzo ambavyo Mungu ameviweka ndani yako. Amen. Sasa yale mawazo pia ni moja kati ya milango ambayo unampa nafasi zile roho. Haya, unapoanza kuwaza vibaya ndani yako, mapepo ndiyo wanakuja. Si utaanza kusema kupitia yale maneno unayoyasema yanakuja. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mapepo ni malaika. Mapepo sio upepo. Mapepo sio kitu ambacho ni watu wa kiroho, na wanafanya kazi kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ni watu wa kiroho wanafanya kazi kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mapepo ni na wao wanaufahamu. Malaika wanaufahamu, malaika wana akili. Kuna kitu ambacho malaika kinawaongoza, kinachowaongoza ni ile akili. Kwa hiyo mapepo au mashetani waliharibika, akili zao ziliharibika. Sasa akili zilipoharibika, maana yake wale ni roho. Kwa hiyo ndio maana wana uwezo wakakaa kwa mtu wakaanza kumuongoza yule mtu. Sasa adui wa kwanza, kupitia yale mawazo unayoyawaza, unazipa nafasi hizi roho. Tayari utaanza kusema maneno. Yale maneno unayoyatamka, mapepo wapo kama nzi. Nzi ukiona kidonda utaona piu wanakuja. Kadhalika mapepo wale, kupitia yale maneno unayoyatamka, utapoanza kuyatoa wale ndio una yale mapepo yanakuja kupitia maneno yako. Kwa adui wa kwanza wa mtu ni nani? Ni moyo wake ulionao. Soma Biblia Methali sura 18 mstari wa 20. Methali 18 mstari wa 20. Neno la Mungu linasema, tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Unaweza kuona tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake. Maana yake kupitia yale maneno unayoyatamka, kupitia yale maneno unayoyasema, yale maneno ndiyo tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake. Maneno yana matunda yake. Yale maneno tunayoyatamka. Hasa hayo maneno yanatoka wapi? Kwenye moyo. Hayo maneno mtu anayoyatamka yanatoka wapi? Ndani ya moyo wake, ndani ya moyo wako. Kwa hiyo inabidi uwe mwangalifu kwenye maneno, inabidi uwe makini kwenye maneno. Umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa midomo yako. Sasa tumbo la mtu sasa linajazwa matunda ya kinywa chake. Kumbe yale maneno yana matokeo, yale maneno yana matunda. Lakini hayo maneno yanaanzia wapi? Kwenye moyo. Yanapotoka tayari unazipa zile nafasi roho chafu kuweka makao ndani yako, kukushambulia.
Kama unaelewa sema amen. Sema tena amen. Methali 23 mstari wa 7. Methali 23 mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Akuambia haya, kula kunywa, lakini moyo wake haui pamoja nawe. Aonavyo nafsini mwake ndivyo anavyoona nafsini mwake, ndivyo alivyo. Sasa adui wa kwanza wa mtu nani? Ni moyo. Mashetani, sikiliza, wewe unayemhofia shetani, wewe unayemwogopa shetani, yeye tayari aliharibiwa, tayari aliongezewa nani? Aliondolewa ile nguvu, ule uwezo. Haya, swali, kwani kifo cha Yesu kina maana gani? Tunavyomuimba tu Yesu, watu wengi wanamuimba Yesu, lakini unapomuimba Yesu, jifunze uweze kuelewa. Unapomuimba Yesu, kazi ya Yesu ikiwepo pamoja na kumharibu nani? Shetani, uwezo wake kumwondolea. Ufunuo 1:18. Na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai. Ehe, halafu na wapi? Aha, na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, sasa ninazo funguo za mauti na kuzimu. Maana yake shetani uwezo hana kwako. Kama unaelewa sema amen. Mapepo hawana nguvu kwako. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alinyang'anya ile mamlaka. Yesu alinyang'anya ule uwezo wa shetani kutenda kazi ndani yako. Kama alinyang'anywa shetani, nani anayempa nguvu shetani? Nani anayetoa nafasi kwa mapepo? Ni mtu mwenyewe kupitia moyo ulio nao. Kwa adui wa kwanza wa mtu ni moyo. Unapoanza kuwaza vibaya, yale mawazo ndio yanampa nafasi nani? Shetani. Yale mawazo ndio unakuwa umefungua mlango kwa shetani. Kama unaelewa sema amen. Ehe.